Naam, karibu katika group letu tena la forex, katika group letu la trading, na nilikwambia kwamba ili group basi tunaweza kuliita Boom Trading, nikiwa namaanisha kwamba hapa tutakuwa tukijifunza trade za namna mbalimbali, ikiwemo trade au biashara ya forex. Basi ungana nami, usichoke kunisikiliza, au usichoke kabisa. Ni lengo tu la kuweza wewe kupata ujuzi na mafunzo juu ya biashara hii ya forex. Basi niweze kuomba radhi kutokana na kipindi fulani, siku chache sikuweza kuwepo kwenye group hii, ni kutokana na masuala mbalimbali. Kama mwanadamu kila mmoja basi anaweza kutambua kwamba ana faults zake. Basi ningependa tu kabla sijaanza, maanake leo tunaenda kuanza nini maana ya biashara forex kuanzia mwanzo kabisa mpaka tunamaliza. Basi naomba nitoe angalizo tu, grupu hili limetengenezwa kwa ajili ya masuala mbalimbali yanayohusika na biashara, lakini halitakiwi kuposti mambo mengine au kujadili masuala mengine yasiyohusiana na masuala ya kibiashara. Kwa hivyo naomba conversation zenu ziwe zinahusiana na masuala ya kibiashara, hususan biashara ya mtandao. Na ingependeza kama hujui au unatamani kuuliza swali au unaweza kuuliza kupitia group hili hapa. Naam, barabara kabisa tuweze kuanza. Upo nami Oswald Tadei au wengine naweza kuniita OTO, lakini siko peke yangu, niko na 4499, sote tukienjoy vibe ile la trade na tukilisongesha gurudumu la trading Tanzania. Basi moja kwa moja tuende kuanza nini maana ya forex. Neno forex limetokana na maneno mawili, yaani foreign exchange. Napozungumzia foreign exchange, manake ni mbadilishano wa pesa kutoka aina moja ya pesa kwenda aina nyingine ya pesa. Basi mbadilishano huu ndio tunaweza kuita foreign exchange. Sasa tutaenda kuangalia moja kwa moja kabisa unawezaje kupata faida ukiwa ndani ya forex, au watu wanaopata faida wanapataje faida ndani ya forex. Cha kwanza kabisa unachopaswa kutambua kwamba forex sio kubadilishana pesa ya nchi moja, maanake ni kubadilishana pesa aidha za mataifa mawili ambayo ni tofauti. Lakini mbali na hivyo, tunaweza kusema kwamba forex ni soko au forex market. Tunamaanisha nini tunaposema forex market? Tunamaanisha kwamba kutokana na mbadilishano ule, nitaelezea kidogo kwamba tangu mataifa mbalimbali yaanze kuwa chini ya umoja wa UN, yameweza kuwa yakibadilishana fedha kutokana na uhusiano huo wa karibu. Kwa hivyo kutokana na kubadilishana sarafu, I mean pesa kwa ajili ya matumizi mbalimbali, basi tukapata kitu kinachoitwa forex. Lakini tunaposema forex kama market au kama trade, maana yake tunabadilishana pesa kwa lengo la kupata faida, yaani tunauza na kununua kwa lengo la kupata faida. Usichoke, endelea kwa nami, tutaeleza kinaga ubaga kabisa tunawezaje kupata faida ukiwa na forex. Basi nataka nikuambie kwamba kuna makundi yanayohusika katika biashara hii ya forex. Kundi la kwanza hili ni large bank au mabenki makubwa, kwa mfano Barclays, Standard Chartered. Benki hizi basi zimekuwa zikijihusisha katika forex. Lengo lake ni kufanya tu transaction, kwa mfano za aidha labda kuna malipo yanahitaji kufanyika kwa nchi nyingine, kwa hiyo watabadilisha pesa ya nchi moja kwenda ya nchi nyingine ili kuweza kusababisha malipo hayo kuweza kutokea. Lakini kundi lingine hawa ni commercial companies, kwa mfano makampuni makubwa makubwa. Naposema commercial companies nazungumzia kampuni kubwa kubwa, kwa mfano au kampuni tuseme kampuni zinazohusika na masuala ya kiuchumi, mfano Apple, mfano Be Forward, Amazon, eBay. Hizo ni miongoni mwa kampuni tu zinaweza kutumia forex kwa lengo la kubadilishana pesa ili kuweza kutimiza transaction zao za kila siku. Lakini tunalo kundi la tatu. Kundi hili ni serikali yenyewe. Serikali inatumia forex au foreign exchange kwa lengo la kubadilishana, labda kufanya malipo, labda kwa mfano tunakumbuka mfano kuna wakati ambapo wakandarasi labda wa China wanakuja Tanzania, basi wanaweza kujenga, lakini moja kwa moja tuwezi kuwalipa pesa za Kitanzania, hivyo tunahitaji kufanya mabadilishano ili kuweza kuwapatia pesa za nchi yao. Kwa hivyo hiyo ni exchange inayofanyika, anafanyika katika benki.
Lakini nazungumzia makundi haya haraka haraka kwa sababu haya hatupi faida kubwa, ila tutaenda kuangalia kundi la nne ambalo linaitwa speculator. Speculator hawa ni wafanyabiashara forex, lakini forex yao wanaoifanya wao wanaifanya kwa amount kubwa, manake ana uwezo kubadilisha mpaka billions billions of dollars na kuweza kupata faida. Hawa wahitaji kutumia watu wanaoitwa broker. Basi ungana nami katika kipindi kinacho.